Subscribe Mwananchi Digital.
Tutashinda. Na ndiyo maana mmeona ndege zimeanza kuja. Tunaomba watalii waje. Na ndiyo maana mnaona sisi hatukuweka lockdown. Ukiweka lockdown maana yake hakuna kitu kingekuwa kinafanyika. Miradi yote hii ingekuwa imesimama. Hata watu wasingeenda mashambani. Huwezi kwenda kulima mahindi yako, huwezi kwenda kuvuna mpunga wako. Ukishaji lockdown umejiua. Lakini tukaambiwa tujiweke lockdown hata tusiende kanisani na misikitini. Ile ni kufuru. Watu kwenye shida walimkimbilia Mungu, sisi tunajikimbilia ndani. Tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa utawala Mungu aliyetuweka duniani. Tunamshukuru Mungu na nawashukuru sana Watanzania, na kwa niaba yenu ndugu zangu walimu, tumeshinda. Tukaendelee kushinda, na mimi na uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo tunaangalia mambo yanavyoenda na shule za msingi na chekechea na nini nazo ziko mbioni, tutazifungua ili walimu mkafanye kazi, kwa sababu ninafahamu walimu wa Tanzania wanapenda kufanya kazi. Walimu oye! Ndugu zangu walimu, mwisho kabisa lakini si kwa umuhimu, leo kama mnavyofahamu ni siku ya mazingira duniani. Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha Watanzania wenzangu tuyalinde mazingira yetu. Tusikate au kuchoma moto ovyo miti na misitu yetu. Tujitahidi pia kupanda miti kwenye maeneo tunakoishi. Na katika hilo natoa wito kwenu walimu kuwahimiza wanafunzi wenu kupanda miti ikiwemo ya matunda. Tukifanya hivyo tutayalinda mazingira yetu.
Subscribe Mwananchi Digital.